Ugonjwa.
Sasa mkuu, tunashukuru na tutapenda nahisi wewe ndio mgeni rasmi, kwa hiyo tutasikia mengi kutoka pengine tutasikia mengi kutoka kwako.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Iringa, na nakuombea uwe usikaimu kaimu, kama kuna nafasi zinafunguka huko wakuone. Kwa mfano leo tulikuwa tunafanya siku ya usafi, kuna mtu kaja na kaunda suti kwa vile ni Yanga namwacha. Ni shabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga hawana mpangilio wa maisha, kwa hiyo wanapata changamoto kidogo. Anayebisha aseme nimweke ndani. Hiyo ilikuwa ni kuchomekea tu. Hata Mheshimiwa Rais asema mwe mnachomekea mara moja moja. Ni kanchi kadogo sana kule Ulaya, lakini alianza bibi kizee mmoja wa miaka 101 akaanza kufanya usafi. Baadaye wakamfuata wakina mama wakiwa wamebeba watoto kumuunga mkono kufanya usafi. Mwisho wakatokea watu takriban 50,000. Kwa masaa 5 walisafisha nchi nzima. Kwa masaa 5. Na nia ilikuwa ni kuwa na nchi safi isiyokuwa na taka ngumu na taka laini zilizozagaa ovyo ovyo. Na mimi kama kawaida yangu huwa simung'unyi maneno. Uchafu wa mwili ndio jambo la kwanza kukupima nyumbani kwako kukoje. Kuna watu wengine huwezi kukaa nao dakika 5, akinyanyua mkono hivi lazima ukwepe kukaa pale karibu. Lakini yeye mwenyewe inawezekana hasikii. Kwa usione aibu kumwambia Mwasiposi kwapa linanuka. Usione aibu kumwambia bwana, mdomo wako umepiga mswaki. Tuendelee kukumbushana. Kuna wengine sense of smell zimekufa, au sio daktari? Kuna wengine wanaweza kwenda jalalani asisikie harufu, lakini anasumbua wenzake. Dada zangu wale wengine napenda wanajifukiza udi, yani akisogelea anasema alhamdulillah, hii ndio mambo. Usitoke mtu anakusogelea hivi anasema da, ngoja nimalize hii shughuli haraka ili niondoke hapa. Kuna mikutano mingine jamani tunakaaga ni tabu. Usafi wa mwili. Umesafisha mara ngapi simu kuondoa junk? Umeondoa junk kichwani mara ngapi? Wengi wenu hapo unajikuta una hela, hujui kama hayo ni majanki ukiyakeep tu. Wewe vikoba ni junk zile. Marejesho. Stress zinakuwa kubwa. Sasa tusipo clean our mind na stress unakufa haraka. Kuna wengine sitaki kuwaonyesha kwa sura, ukimwangalia unaweza kadhani ana miaka 60, kumbe ana miaka 28 au 29. Ni kwa sababu hasafishi kichwa yake. Huwa nawaambia ndugu zangu, yuko rafiki yangu hapa, yuko idara ya ustawi wa jamii. Huwa namsifia sana babake. Akitembea na babake utadhani wako sawa. Baba yuko young, mind iko fresh. Mtoto kawahi kuzeeka, anawaza hela za juu. Asimtaji, mbona mnamwangalia? It's a principle. Usipo clean mind yako, na ni staili mbili tu. Ya kwanza ni kuvisahau na kuviweka pembeni. Ya pili ni kumtumainia Mungu kila wakati. Wewe kabla ya kulala unasali, unamwachia Mungu. Usilale na madude. Ingaje wako wanawake ambao wanaume wanawa stress kila siku. Yaani kila akirudi, wewe mwanaume unaingia ndani, mama anatetemeka, utadhani imeingia jini. Alafu mnatuzeesha siku hizi, baba karibu, wewe nimekuzaa lini? Wewe niambia mke wangu, wewe niite Richard tu. Rich umerudi? Ambia nisharudi darling. Unasemaje? Mambo vipi? Eti baba, mambo. Baba yako alikuzaa nikakuoa. Sasa unataka tena kunisakizia mimi uzee? Niite baby labda niwe katoto. Nitaka niseme hiyo clean up of the mind. Nyie watumishi wa umma kidogo wengine mna nafasi zenu. Sasa nafasi za hawa zimeingia siku hizi kwenye mfumo wa uteuzi. Kwa wale wenye uteuzi saizi tunaandaa handover. Ili tarehe 28 tukabidhi handover. Ili serikali itakapokuja mpya ipewe hiyo kazi Ya kuongoza taifa upya. Sasa nyie mnataka mimi nikose ajira? Wangapi wanatamani huyu akose ajira, mimi nikose? Of course hata mkurugenzi sema sio wewe, wewe uko kidogo, mwambie Njovu. Wangapi wanatamani hilo? Hakuna. Sasa ili tusikose ajira, tarehe 28 mnajua kazi ya kufanya. Ni kufanyaje? Kwenda kupiga, na msiende kupiga kura tu, mkamchagua aliyenipa kazi. Wangapi wataenda kupiga kura? Na kuna mwingine hajanyosha. Waisakalilo hujanyosha. Au upigi mzee? Hana kichanjio. Nia yangu, serikali imefanya kwa miaka 5 kazi nzuri sana. Kwa hiyo niandalie maafisa utumishi niende nao. Kuna walimu wana pending issues nyingi ambazo zinataka majibu tu. Ila maafisa utumishi wenu pale wababe, sijui wapo hapa kama wananisikia. Omari yupo? Mpe salamu. Mwambie wiki ijayo bosi anakuja ku clean up. Alipita rasi, sasa mimi nakuja. Yale ambayo hayajatekelezwa nikiyakuta huko, mimi ni recommendation yangu tu kwamba huyu hatufai na kwenye wilaya yangu simtaki. Tumeelewana? Afisa mazingira, mimi lako ninalokuomba, panga mkakati tufanye Iringa iwe green. Tusipande tu miti, hata majani. Kwenye PUD yenu nimeipenda, ingawaje kuna neno linanipa utata lakini halinisumbui sana kwa zile rangi zile. Unajua sisi wengine msisemeseme kwa mfumo huo. Wakina Morrison vis-a-vis Katengei sijui. Kuna watu wameokota houseboy huko ndo mchezaji, sijui wamemtoa wapi. Wanamtambia eti kwa vile ana rangi nyeupe. Yaani shida. Kupitia scout tunayajua haya mambo. Kufunga notes, kusalimiana kwa mkono wa kushoto ndio utaratibu. Msishangae kuna mtu ameshtuka, hey, mkono wa kushoto. Hiyo ndio heshima ya scout. Bahati mbaya mkurugenzi hakuandaa chochote cha mashtuko. Au uliandaa? Mganga mkuu uliandaa? Kwa hiyo tunaondoka kavu kavu, tumekuja kavu, tunaondoka. Iringa Manispaa oye! Tuende.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.